Mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona nyuma yangu kumesimama kabisa kontena kubwa ambayo tayari imekwisha kufunguliwa. Hii kontena inatoka katika kampuni ya ASAK Express. ASAK Express ni kampuni ambayo inasafirisha vitu kutoka huko katika state za huko Marekani na kuvifikisha hapa Afrika. Sio tu Kongo, hata Burundi na Tanzania pia vinafika. Siku ya leo ya tariki 22 mwezi Februari 2023 kumeweza kufunguliwa kontena kutoka katika kampuni ya ASAK Express ambayo imeleta vitu vingi kabisa kama unavyoviona hapa nyuma yangu, na screen, flat screen na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitakwenda kuondolewa katika kontena hii siku ya leo. Fuata kila matukio mwanzo mwenga mwanzo mwisho hadi pale tutakapomaliza. Hii ni AC Company TV. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili amesimama Asmani Rosha aka Kaka Mjomba. Fuata kila tukio mwanzo mwisho. ASAK Express ni habari ya mjini.
Kama nilivyokuambia, kama mizigo tayari imefika, na hapa tunaye mtu mmoja ambaye amekubali kabisa kupokea mizigo yake kwa usalama. Jambo mama, unaitwa nani?
Jambo kaka. Mimi naitwa Faida Lea Sairiza.
Naona hapa umepokea mizigo kabisa, imetoka wapi mizigo?
Hii mizigo imetoka Marekani kwa dadangu ambaye anaishi Marekani, jina yake Bea Lea.
Kwa nani vile? Na kwa sasa dada yako anatuangalia hapa, sijui unamwambia nini dada Beatrice Lea?
Naambia dadangu mimi nashukuru mizigo ambayo ametuma yote nimeipata salama. Imefika bien bila hata probleme, hakuna hata kenye kilipotea, vyote tulivipata vyenye alisukuma. Tunafurahi na Mungu ambariki na endelele tena kutuma vingine, sikuwe njoo mwisho. Ajikaze sana, akuwa anatumia kui agence, juu hii agence iko nafikisha vitu bien. Anafikisha vitu yetu bien, vyote kisa alivituma na sisi tunavipokea.
Na bale wengine wenye wanaweza penda kutuma mizigo kwa hii agence ya ASAK Express, unabambia nini saa hizi?
Na wengine wenye kupatikana Marekani, wenye wataweza kuwa na nia ya kutumia wandugu yao, na waambia wajisikie huru. Agence Asaki Express ni agence ya bien, iko najikaza kufikisha vitu kwa amani na salama, japo matatizo ya kukawia kidogo munjia, lakini vitu vilitufikia.
ASAK Express.
Tunafurahi kabisa, hii agence iko bien, ilitufikia vitu yetu bien, hakuna hata probleme. Tunasikia tunafurahi, na wengine wako Marekani wajikaze, bakuwa hata natumia benzabo kwa hii agence. Hii agence ni ya mzuri, nafikisha vitu bien.
Tunakushukuru sana dada Faida.
Asante.
Naam, kama unavyoona kabisa tupo kwenye last step. Tayari container imekuwa tupu kabisa, kuna baki tu vitu vichache vichache ili kwamba tuweze kuvidua container yote. Kama nilivyokuambia, tupo the last step. Hapa kumebaki tu kama ni viboksi kama vitatu hivi na hivi vingine ambavyo viko huku, lakini hata hivyo kazi haikuwa rahisi tangu kiukweli, japo ilikuwa kwa mbinde, lakini hatimaye tumefika ukingoni kabisa, tunakaribia kumaliza na hivi tunataka kufunga container hii. Baada ya kutoa tu haya mizigo ambayo nayaona hapa, tutakwenda kutimka na kuondoka manyumbani kwetu. Wewe ambao umetuma mzigo wako kutoka huko uliko hadi kufika hapa, na kuhakikishia uwazi kwamba mzigo wako umefika tena kwa usalama na kwa maridadi mkubwa kabisa kupitia kampuni ya ASAK Express. Aliyeko hapa mbele ya kamera ni Raja Le Prince kutoka AC Company TV, chaguo la wengi, na upande wa pili wa kamera ni Asmani Rosha aka Kaka Mjomba. Mambo ni mazuri sana. AC Company TV inakufikishia matukio yote pale ulipo, lakini usisahau kwamba tunafanya kazi kubwa, hivyo support yako inahitajika. Hata kwa mara nyingine usikose hata pia kututumia hata kamera, usikose kututumia hata miguu ya kuwekea kamera ili kwamba uweze kupata vitu kama na hivi ambavyo ni vitu adimu na ambavyo hautaweza kuvipata sehemu nyingine yoyote ile zaidi ya AC Company TV. Tumefika mwisho. Kama unavyoona container kabisa imebaki tupu, kumebaki tu vitu vichache vichache. Fuatilia, ujihakikishe kwamba kila kitu chako kimefika, na utaweza pia kusikia malalamiko ya watu ambao ni mkurugenzi wa hapa ni Mama Nangeke. Utaweza kusikia malalamiko yake kuhusiana na huu mzigo ambao umeletwa kwa mara hii. Mambo ni mazuri kabisa. ASAK Express ni habari ya mjini. Na kama nilivyokuambia kwamba mzigo tayari umefika na tayari umekwisha kupakuliwa, lakini nilikuahidi kwamba nitakwambia kitu kimoja ambacho Mama Nangeke amesema yeye ambaye ni mkurugenzi wa ASAK Express katika jiji hili la Uvira. Mama, tayari mzigo umekwisha kufika na mzigo umekwisha kupakuliwa kutoka kwenye container. Hivi katika kupakua huu mzigo ni magumu gani ambayo umeyakutana nayo hapa katika kupakua huu mzigo?
Katika kupakua huyu mzigo, magumu sio nyingi sana, lakini tatizo ambayo tunakuwa nayo ni kwa ajili ya waklia wetu na serikali ya huyo mzigo.
Ndio.
Vitu ambavyo vinakuwa mle ndani, serikali napenda ichunguze ijue. Sasa kwa waklia wetu, kuna mara wanaweza kutanisha walifunga mzigo wao mu modele hii, wakati wa kufungua kwa ajili ya serikali, na sisi tunaifunga mwingine modele yenye haiko ile modele yenye alifunga. Sasa kuna kwa watu wanasema no, nilituma mzigo wangu nikakuta walifungua.
Ndio.
Na sisi wandugu, na sisi haiko sisi ndio tunapenda kufungua hiyo mizigo, lakini serikali inatulazimisha kufungua kila mzigo na kuangalia kitu gani ambacho kinakuwa mle ndani.
Njo shida ambayo tunakuwa nayo entre sisi na nyinyi huko mahali mnatutumia mizigo. Kwa kweli mtuhurumie sana. Shida ambayo tunakuwa nayo. Tubabebele ni wazi wakifungue hiyo mizigo ni ya watu, watakuwa na serikali mpaka tufungue kila kitu ndani. Bila kufungua kazi hakuna. Tukakuwa oblige kufungue kila kitu wakiangalia.
Lakini serikali ilifanya hivyo kwa sababu ya kupata uhakika na usalama zaidi.
Ndio walifanya vile kwa ajili ya kupata uhakika. Sasa na nyinyi wakilia wetu na wao mjue kama ndio wanafanyaga hivi. Wakati unakuta kitu kyako kinafunguka unasema wao walifungua vitu vyangu juu walichukua. Sisi hatuna uwezo kuchukua vitu vyenu, lakini serikali inatulazimisha kufungua mizigo yenu.
Naam, sasa unawaambia nini ASAK Express ambao wanapatikana huko Marekani na nchi zingine huko kutokana na huu mzigo ambao umeletwa siku ya leo na kufunguliwa?
Tunawaambia tu wasisirike, vitu vyao vijao kwa salama na tulipakua kwa usalama, na kila mtu aambie ndugu yake mahali anakuwa, kama mzigo wake iko humu aje achukue mzigo wake, na wasikuwa wanatuachia mizigo yao. Wakati mizigo nafika, tuko na bezo waje wachukue mizigo yao, kila mtu aje achukue mzigo wake kwa haraka na afurahi, akule. Humu mnakuwa chakula hata za kubona ane zilichelewa, waje wachukue chakula zao wakule, waburudike, watafurahi.
Asante sana. Kama unavyomsikia Mama Nangeke ambaye ni mkurugenzi wa ASAK Express katika jiji hili la Uvira amesema kwamba chakula ni kingi kabisa ambacho kimekuja na vyombo ni vingi kama unavyoona flat screen hizi ambazo zipo hapa na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vipo nyuma yangu huko vimetokea huko Marekani na state zingine. Amesema kwamba vitu ni vingi, kwa hiyo wale ambao wametuma vitu vyao waje wachukue kwa haraka, na amehakikishia ninyi ambao mmetuma vitu vyenu ya kwamba vitu vimefika kabisa kwa usalama na vitu vimefika kwa hali ya utulivu na umaridadi wa hali ya juu. Tunakushukuru wewe ambao umeanza pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi kufika hivi tumefika mwisho wa kipindi hiki. Sisi ni AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Faraja Masa Razele Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwepo Bwana Asmani Rosha aka Kaka Mjomba. Tukutane tena katika makala nyingine ambazo zinakuja hapo baadaye. Halamsiki.